Leo nataka nikwambie kwamba rafiki yangu, usijione wa kawaida. Wewe ni nabii wa mataifa. Soma kitabu cha Yeremia 1:5. Lakini pia umepewa mamlaka juu ya falme na juu ya mataifa. Soma Yeremia 1:10. Lakini pia Mungu amekukirimia ufalme wa Mungu kuishi ndani yako. Kwa hiyo ushindi unatembea nao na umejengeka ndani yako. Soma kitabu cha Luka 17 mstari ule wa 21 mpaka 22. Lakini pia lazima ujue wewe aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hiyo wachawi, waganga, washirikina na uchafu wao wote, ina maana hakuna kinachoweza kufika yule Mungu aliye ndani yako. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 4. Haya yana maana gani? Unapoamka unajinenea nini? Unazungumza nini? Na unasema nini juu ya maisha yako? Kwa nini unasubiri mpaka watu wakutabirie na wakati wewe ni nabii? Mungu alitupa unabii toka tumboni mwa mama zetu. Soma kitabu cha Mithali 18:20 hadi 21. Anakuambiaje kwamba mwanadamu au mtu atakula matunda ya midomo yake. Mwanadamu au tumbo la mtu litajazwa na matunda ya midomo yake. Anakuambia hivi, kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndio watakaokula matunda yake. Usipopenda kutumia ulimi wako, utakula hasara, utakula giza, utakula mikosi. Waganga na wachawi na washirikina wao wanapambana kukunenea mabaya, na wewe unayakubali kwa kujiwazia mabaya na kujinenea mabaya. Kwa nini usibadilishe mfumo wa maisha yako? Yesu ni nuru, Yesu ni baraka, Yesu ni upendo. Kwa nini usikubali kuwa unajibariki? Kumbuka watu walio kinyume na wewe ni wengi kuliko walio upande wako. Kumbuka watu wanaotaka uangamie ni wengi kuliko watu wanaotaka ufanikiwe. Kwa nini wale wengi wanaotaka uangamie usiwashinde wewe kwa kutaka ufanikiwe? Maana neno la kutamkiwa la nje yako lina 20% tu ya kufanikiwa kama wewe ukilikataa, au lina 0% kabisa ya kufanikiwa ukilikataa kwa kutumia neno la Mungu na kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Lakini neno la kwako lina uwezo wa kufanikiwa 80% hadi 100 ukiweza kutembea vizuri na Mungu na ukajitamkia wewe. Kwa hiyo ili uweze kugeuza maneno ya laana unayotamkiwa, lazima ujifunze kutamka maneno ya baraka. Na hayo maneno yako ya baraka yatumie kwa kutumia damu ya Yesu, jina la Yesu, maana damu ya Yesu inavunja damu zote, hata kama watu walitoa kafara juu ya yale maneno uliyotamkiwa. Lakini jina la Yesu linatiisha roho zote na vitu vyote, ina maana visiweze kuwa na nguvu. Lakini pia damu ya mwanakondoo au neno la ushuhuda, ina maana ni roho, ni moto, ni nyundo ambao unakuta unakuja kuunguza chochote ambacho kimetamkwa kibaya juu ya maisha yako. Kumbuka hapa duniani usikubali kuwa mhanga na wakati Mungu ameachilia neema. Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake, Mwanzo 1:26 mpaka 28. Lengo ni nini? Uweze kutumia kinywa chako kunena. Sasa Mungu unaweza kuhangaika, oh Mungu nifanyie hiki, nifanyie hiki, na wakati Mungu alishamaliza. Yesu mwenyewe kabla ya kuondoka hapa duniani kwenda mbinguni anasema, utukufu ulionipa mimi nimewapa wao, nimewapa mamlaka, soma Luka 10:19, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 akamwambiaje? Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako wewe mwanadamu haitofanikiwa. Lakini akasema kila ulimi utakao kuhukumu wewe mwenyewe utauhukumu. Kwa hiyo wewe una mamlaka ya kuhukumu na kutamka baraka. Na neno la Mungu pia linasemaje? Atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa hiyo Mungu ameshaachilia kila kitu unachokihitaji. Yesu alipokufa ndo maana akateka mateka, akawaachia watu vipawa na akawapa zawadi ya Roho Mtakatifu.
Tunapopewa hizo zawadi, ina maana tumepewa kitu bora kuliko chochote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo wengi tunamdharau Roho Mtakatifu, wengi hatumjui, wengi hatumfahamu, tunatembea gizani. Wengi tunaongozwa kwenye makanisa ambayo hayana maongozi ya Roho Mtakatifu. Wengi maisha yetu wenyewe tunatembea tukiwa vipofu, hatutaki kumsihi Roho Mtakatifu atuongoze kwa sababu tunahisi vitu viko mwilini lakini haviko mwilini. Lazima tujifunze kujua kwamba vitu vinavyoonekana vimeumbwa na vitu visivyoonekana. Mungu anaweza asionekane kwa macho kwa baadhi ya watu, lakini matendo yake yanaonekana, maana kila unachokiona duniani ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo basi, kama ni hivyo, kwa nini usianze kutumia ule uungu uliowekewa ndani yako? Maana Mungu mwenyewe amekuita Mungu, ina maana wewe una asili ya kuumba na kufanya mambo yakatokea. Soma kile kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6. Lakini Yesu mwenyewe alithibitisha kutokea kitabu cha Yohana. Ukisoma ile sura ya 10 mstari wa 34, akasema wale waliotokewa na neno la Mungu, kama Mungu mwenyewe aliwaita miungu, je, mimi ambaye nimekirimiwa nikapewa hili jukumu la kuja hapa inakuwaje? Kwa hiyo usijione mnyonge, usijione dhaifu, usijione kama haiwezekani. Wewe si mtu wa kawaida. Unapoamka asubuhi, sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Sema mimi ni nuru, mimi nimefanikiwa, mimi ni hai, maana uhai uko ndani yangu. Sema kila magonjwa hayako ndani yangu na yameondoka, kwa sababu uzima uko ndani yangu, uhai uko ndani yangu. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Kwa hiyo magonjwa yoyote yaliyoko ndani yangu hayana nguvu kama aliye ndani yangu. Kwa hiyo ondoka haraka. Kwa hiyo usikubali kuwa mgonjwa, usikubali kutopata muujiza, maana unaweza kunena chochote kwa kitu chochote kikawa. Kumbuka wana wa Israeli wamefika bahari ya Shamu, wakaanza kumlilia Mungu. Mungu akamwambiaje? Acha kulia, songa mbele, mbona nimeshakupa Musa kila kitu. Kwambia nyosha mkono wako, nyosha fimbo yako. Aliponyosha bahari ikafanya. Kwa hiyo Mungu anatushangaa kwa sababu kila tunachokihitaji Mungu alishatupa, kwa sababu tumeshakuwa warithi wa ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ile miujiza aliyoifanya Yesu Kristo na mitume wote na manabii wote, na sisi tunaweza kufanya kwenye ulimwengu huu na zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Yesu mwenyewe alituambia na alitupa hayo mamlaka. Soma kile kitabu cha Yohana 14:12. Akasemaje? Atakayeniamini mimi, hizi kazi nizifanyazo na yeye atafanya na zaidi, maana mimi naenda kwa Baba. Ndio maana lazima tuishi kwa miujiza, kwa ishara na maajabu. Ili itendeke, tuwe na imani isiyo na shaka, tuwe na imani yenye matendo, tuchukue hatua na tusiogope chochote. Hilo neno limetoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 21 mpaka 22. Nawapenda sana, usijione mtu wa kawaida. Tamka baraka, watoto wako wabariki, maisha yako yabariki. Jifunze kutembea katika utakatifu, jifunze kutembea katika neno, jifunze katika kuomba. Na neno, jitahidi, jitahidi katika neno, jitahidi kutafakari na kuliishi hilo neno. Lakini pia kwenye maombi, jitahidi kuomba maombi yanayosimamia na neno. Neno either ni logos au ni rema. Nikiwa na maana gani? Neno ambalo ni logos, lile ambalo unalisoma kwenye Biblia, unaweza kuligeuzia ukajitaja wewe ukalisimamia. Lakini lile rema ni lile ambalo ulikuwa unaomba, labda Yesu akasema na wewe au Roho Mtakatifu akasema na wewe kupitia labda ndoto, maono au sauti au ishara mbalimbali. Lakini jifunze kuwasaidia wahitaji. Jifunze kujitoa kwa kazi ya Mungu. Jifunze kuishi maisha matakatifu ya kusamehe wengine, kuachilia, kutokuwa na uchungu ndani yako na hasira. Na hapo utampendeza Roho Mtakatifu, atadumu ndani yako. Maana anakuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu tuliopewa kama zawadi, ili awe ni muhuri hadi siku ya ukombozi. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Lakini pia anakuambia kadhalika Roho hutusaidia kuomba, maana sisi ni dhaifu. Kwa Roho Mtakatifu anafanya mambo mengi, ameachilia vipawa, anatusaidia. Soma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Nawapenda mno. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.